Akapigwa, ndio maana Yesu akateswa, na mchakato wake wa mabadiliko ya mwili wake tunayaona. Sasa nikuzungumzia hapo, usikie nikija kwenye mchakato wa kitu kitwacho neno mwili. Amefunuliwa na miili mingapi? Mitano. Mwili wa kwanza tunazungumzia ni mwili wa kuzaliwa kwake Mariamu, ndio mwili wa kwanza. Sawa? Mwili wa pili wa kufufuka kwake. Wa kwanza kuzaliwa kwa Mariamu, wa pili kufufuka kwake, wa tatu wa kutukuzwa kwake, wa nne kanisa ni mwili wa Kristo, wa tano ni mwili wa uumbaji, yaani mwili ambao ni asili ya vitu vyote. Maana Biblia inasema katika yeye vitu vyote viliumbwa na vinashikamana katika yeye, katika mwili wa uumbaji. Katika mwili wa uumbaji, yani pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ina maana vyote viko kwenye mfumo wa mwili wa nini? Wa uumbaji. Vinamilikiwa na mwili wa nini? Wa uumbaji wa milele. Mwili wa uumbaji wa milele. Sasa kwenye mchakato wa mabadiliko ya wokovu wake kwenye maisha yetu sisi, tunaona mchakato wa kuzaliwa kwake, wa mauti yake na kutukuzwa. Ni mwili ule ule mmoja wa Mariamu aliochukua kwa mfano, unaitwa mwili wa mfano mwanadamu, mwili wa mfano. Lakini kwa asili sio wake ule. Sio wake, imeandikwa pale akawa na mfano wa mwili, mfano wa mwili. Lakini sio wake, kwa sababu kwake alichouvua. Aliyoua. Kwa hiyo akaja kuchukua nani? Wa Mariamu. Anauchukua Mariamu ili kuibeba ile laana na anguko lako lote juu ya mwili wake. Hebu niwe tena kusema hapa, sikia vizuri. Yesu kupita katika mfumo wa maisha yaliyo katika mwili, naye neno akafanyika mwili. Maana yake sasa anguko lako lote lile katika mfumo wa mwili alilibeba kwa njia ya mwili wa mfano aliochukua kwa Mariamu. Yaani kila kilichokuhusu wewe kwenye anguko lako ndio alikibeba kwenye mwili wake. Alikichukua kwa njia ya kuja kwenye mwili wako kwa njia ya Mariamu. Yaani ongea juu ya dhambi zako na laana zako, sababu tunapozungumzia kuhusu wokovu wa Kristo hatuongei roho. Yesu hakuwa roho peke yake. Wala Yesu alikuwa bonge la damu, alikuwa na mwili. Alikuwa bonge la damu tu ambalo limezuka bonge la damu ili hapa. Likuja kutuokoa, alikuwa na mwili. Na anasema mwili huu ni kwa ajili ya miili na damu yangu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Kwa hiyo kuna mwili kwa ajili ya miili yetu na damu yake kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi zetu. Lakini mchakato wa anguko lako na laana yako aliichukua tayari kwenye mfano wa mwili wake kwa njia ya kupita katika maisha ya Mariamu. Ndio maana nasema hata wanawake wote, yaani wanawake wote ninyi wote ambao tunasema sijui kizazi kiko vipi, sijui kuna tube sijui nini, sijui nani, ule mfumo wa uzazi, ule mfumo wa uzazi. Si alipita mle Yesu? Alibeba kila kitu ambacho kilikupata wewe kwa anguko lako. Mpaka na uchungu wa kuzaa aliuchukua kule. Yaani kuzaliwa kukua kama mfano wa mwili, manake ndio anakokota kila kitu cha anguko lako kikawa juu yake yeye. Unapomwamini Yesu na kumpokea, unapokea sio Yesu yule, sio Yesu yule wa msalabani. Yesu wa msalabani, mchakato wa kukuokoa wewe, ujue alivyochukua taabu zako pale. Lakini anayekuokoa ni yule ambaye wewe hujaumbwa alikuwako. Badiliko la mwili wako lile ambalo wewe hujaumbwa, yeye analo. Jamani, hebu nirudi tena nikuzungumzie hapa, sikiliza vizuri. Nakwenda kumaliza maana muda tayari unakatika. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa vizuri, sikiliza vizuri hapa, sikiliza vizuri. Unaona Yesu alipita, yani wewe tunapozungumza habari za Yesu sio zake, zetu sisi. Unaposoma habari zake yeye hizi hizi sio zake, zetu. Yaani Mungu anafanya mambo yetu sisi kwa kumtumia huyo. Mungu anafanya mambo yake kwetu sisi kwa kumtumia huyo. Shughuli nzima inayofanywa na huyo sio yake huyo, yetu sisi. Mauti yake sio yake, yetu sisi. Mapigo yake sio yake yeye, faida yetu sisi. Kifo chake sio kifo chake, Ni kwamba anatuokoa sisi. Au mnasemaje watu wa Mungu? Ndio maana kama wanawake, msililie, msililie. Yesu, Yesu, sasa msililie ni jirani yenyewe. Haikuwa inamaanisha nini? Ana maana ninyi mnakosea. Hii shughuli ni ya kwenu, mnanilia mimi mtu. Hapana, hii shughuli ya kwenu. Na kwenda kuimaliza, nikiimaliza mtacheka baada ya kulia. Baada ya kulia mtafanya nini?